Mimi kwa majina naitwa Margaret Charles Ndio, ni mkurugenzi wa Damarin Restaurant. Leo hii ninayo furaha kubwa kwa ajili ya nyinyi waandishi kuja mahali hapa kwa ajili ya kupenda kujua Damarin ni nini. Hii ni mgahawa tumeuanzisha tukiwa na lengo kwa ajili ya kutoa vyakula vya asili. Tumekuwa tukitoa, kwa mfano ukitaka sato mchemsho, kuna kimoro kama kwa wale wanaovifahamu, kuna makange, kuna kuku wa mvuke na vitu mbalimbali, kuna mboga za majani za asili. Kwa wenzetu, kwa mfano waliotoka kanda ya Ziwa, mnajua kuna nsaza, hivyo vitu kama aina hiyo, vitu vya asili kwa wingi. Lakini hata kwa wale wanaopendelea vitu vya kisasa mnavipenda kama chips nini, nyama choma, zipo hapa zinapatikana. Karibuni sana. Tumeamua kuwateua hawa mabalozi wetu Mwijaku na BABALEVO kwa ajili ya kutuwakilisha katika jamii ili iweze kutambua kwamba Damarin tuko wapi na tunafanya nini. Tunashukuru sana, karibuni. Nitoe nafasi kwa hao mabalozi wetu, wanaweza wakaongea zaidi na zaidi.
Habari za saizi mabibi na mabwana, kama walivyotangulia kusema viongozi na wamiliki wa Damarin Restaurant, na mimi nilikuwa napenda nimpe nafasi balozi mwenzangu Bwana Mwijaku aweze kutoa neno kidogo kuhusiana na Damarin na vitu gani ambavyo vitakuwa vinafanyika hapa. Lakini kwa ufupi sana, ni chakula, vinywaji, lakini pia kila weekend tutakuwa tunatoa riziki kwa baadhi ya wanamuziki, wasanii wa kizazi kipya na pia wasanii wa bendi kwa ajili ya kuja kutoa burudani kwa wateja ambao wanafika hapa Damarin. So kupitia mimi na Mwijaku tutatumia nafasi tulizonazo kwenye jamii kuhakikisha tunafikisha ujumbe na watu watakuwa wanajua ni nini kinachoendelea Damarin this weekend. Weekend hii ni nini kinachoendelea, vyakula pamoja na vinywaji pamoja na burudani ambazo zinaendelea hapa. So Mwijaku ongee kidogo and then na mimi nitakuja kufanya finishing.
Kama alivyotangulia kuongea mkurugenzi, tunakwenda kwenye, sasa hivi nchi imefunguka, tunaelekea kwenye uchumi wa kati. Tulikuwa kwenye uchumi wa kati tukashuka, lakini sasa hivi tunarudi tena kwenye uchumi wa kati. Tunaposema tunarudi kwenye uchumi wa kati, maana yake nchi inakwenda kufunguka, wazawa na wa nje wote wanakuwa tunafanya interaction. Kunapokuwa na interaction, ndio sehemu pekee ya sisi kujitambulisha. Kujitambulisha, taifa lote linajitambulisha kwa vitu vitatu. Unajitambulisha kwa lugha, unajitambulisha kwa mavazi, lakini unajitambulisha kwa namna ya uasili wa chakula chako. Hapa ndio sehemu pekee unaweza ukapata asili ya chakula cha Watanzania. Umemsikia mkurugenzi akiongea, unaweza ukapata mnavu, nafikiri ni samaki eh?
Kibambara pia samaki hiyo.
Kibambara. Kwa hiyo kuna vyakula vya asili ambao kwa namna moja au nyingine ndio vinakwenda kupatikana hapa. Kwa sisi watu ambao tunajua asili, ndio sehemu pekee ambao unaweza ukaongeza mvuto au ukaongeza connection ya mawasiliano ya watu kutokana na namna ya chakula chako wanachokula. Kwa hiyo hapa vitapatikana vyakula vya asili, lakini vitapatikana vyakula vya kawaida ambavyo tumevizoea sisi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa nini sisi tumesema sawa?
Msamani kidogo. Tunaomba huyo kiongozi kidogo atupumzishe. Tunaongea vitu vya maana kuliko hivyo anavyogonga gonga.
Naomba huyu anayehusika
Endelea.
Kwa hivyo kwa nini sisi tulikubali kuungana na kuweza kuwa mabalozi katika hili? Kwa sababu ya namna mbili. Namna ya kwanza, tunakwenda kuwaonyesha wenzetu opportunity ya vyakula halisi vinavyopatikana. Miongoni mwetu tumekuwa kila siku tukipambana kufanya mazoezi, tukipambana lishe, tunaangalia tunakula vyakula wengine wanasema vina makolesterol banini. Hatupati muda wa kwenda kupata vyakula ambavyo vinaweza vikajenga mwili wetu, vyakula ambavyo vikawa rafiki na mwili wetu, kwa sababu mwisho wa siku chakula unachokula kitakuja kukuhukumu mwisho wa siku. Kwa hiyo tukaona kwa sababu hapa ndio sehemu pekee chakula cha asili, kama mchicha unaupata mchicha asili, kama samaki unampata samaki freshi. Tukasema iko haja ya sisi kuungana kuweza kupeleka habari hizi kwenu nyinyi, lakini kwa Watanzania waweze kuona fursa kwenye hili. Hili ndio kubwa tunakwenda kulifanya. Lakini mbali na yote, huyu ni mwekezaji, ni kijana, ni mzalendo Mtanzania, amekuja kuwekeza ndani. Mimi nikupongeze madam na nikupongeze manager. Wangeweza kuchukua pesa zao wakawekeza katika mipaka mingine ya nchi au wakawekeza sehemu nyingine, lakini wameamua kuwekeza ndani Ya Tanzania, na wametoa ajira takriban kwa watu zaidi ya 50 hapa wapo wamepata ajira. Kwa hiyo ni sehemu pekee ya yeye kurudisha kuonyesha uzalendo wake kwa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wazalendo, sisi kama Watanzania tukasema hapana, iko haja ya sisi kuungana naye kwenda kuwaambia walimwengu, kuwaambia Watanzania kuwa hapa inapatikana kitu gani. Na kila weekend sisi tutakuwa tunapatikana hapa, ukiacha chakula, ukiacha vinywaji, lakini kuna burudani. Na nilikuwa nanong'ona na mkurugenzi madam, nikamwambia hatuwezi kuongea kusema kuna chakula kizuri kikaa tunaongea mdomoni. Hawa waandishi waliokuwepo hapa wawe washahidi, ili wanapoandika stori zao basi stori zao ziwe za ukweli. Na nimemwomba hapa hapa wote sisi tulipokuja hapa tutakijaribu chakula chao hapa leo, tutakula tena, itakuwa for free, ili tuwe mabalozi wa kweli. Tunaposema kuna mnavu, tunaposema kuna samaki, kuna nini, je, kweli hao vitu vinapatikana? Kwa hivyo sisi tutakijaribu chakula, sisi tukae mabalozi wa kweli katika kuhakikisha tunaenda kuwaambia Watanzania kuwa chakula kinapatikana, eneo linapatikana na burudani pia inapatikana. Weekend hapa hapa pa kinyonge panakuwa na mziki. Uzuri BABALEVO ni msanii, anaweza akaangalia namna gani anaweza akaongeza tija yake ya usanii kuleta burudani zaidi kwa watu ambao watakuwa wanakuja hapa kula. Mimi nina kazi ya kuuza maneno mdomoni ya UMC, nitajua nitafanyaje kuweza kuongeza shamra shamra za watu kuja hapa kufanya kuburudika na kula. Hilo ndio kubwa ambalo tunaenda kulifanya. Karibu.
Tuwashukuru kwa nafasi hii tena ambayo tumeweza kukusanyika katika eneo hili ambayo ni restaurant yetu ambayo inaitwa Damalin Restaurant ambayo inapatikana hapa Mlimani City around about. Zamani ilikuwa inaitwa Katarunya Restaurant, leo ni Damalin Restaurant. Karibuni sana wadau wetu.
Samani, mwambie azime mziki.
Ya katika Damalin Restaurant tuna mambo mengi ambayo tunahitaji tuyafanye, lakini kwa kuunganika na mabalozi wetu ambao ni BABALEVO pamoja na MWIJAKU. Hawa wamekuwa refari wetu ambao tutadili nao ndani ya miezi kama 6 hivi. Kwa hiyo tunawakaribisha ambao watakuwa ndo viongozi wetu na ambao watatupelekea ujumbe kwa wateja wetu husika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni Damalin Restaurant ambayo inahusika na vyakula mbalimbali vya kiasili pamoja na watu wenzetu ambao wa nchi za nje. Kwa hiyo karibuni sana. Vitu ni vingi, lakini niishie hapo, nimkaribishe tena mkurugenzi wetu ambaye ataendelea na maelezo mengine kwa kuwatambulisha pia viongozi wetu. Karibuni sana.
Wewe ni nani?
Mimi ni operation manager, naitwa Nation. No, ni kwamba chakula cha kila kabila kinapatikana hapa
Chakula cha Kiafrika kwa kifupi.
cha Kiafrika.
Yeah, kwa Kiafrika kwa mtu yeyote ukitaka kisamvu mpira.
Yes.
Yes, ikiwa Nigeria wanakula maugali visamvu na hapa visamvu vipo.
Tena Nigeria ndo wanapiga ugali wa mtama hapa kibao.
Na mnavu wanakula sana. Wa Nigeria wanakuja sana hapa kula. So nadhani kupitia page ya